Nitambulishe majina ya serikali au vipi? Maana kwa majina ya serikali mimi naitwa Ramadhani Hamisi Mkumba, na hii very exclusive. Sijai kusema popote naitwa nani sasa. Mimi ni mtu wa pwani kabisa, yani pwani kabisa. Yeah, mtu wa pwani kabisa. Yani natokea mbali Kilimani huko. Hatari huko. Yeah, miaka kadhaa nataka nigombea hata ubunge kwa nyumbani. Yeah. Mimi nafikiri introduction yangu inatosha. Ya, sasa jina la sanaa mtaa ulini bless ukaniita Paka. Baada ya kublessiwa na mtaa kuitwa Paka, mimi nikaiongeza Lili. Wakati huo nilikuwa bado mdogo kidogo. Unajua Lili ilikuwa na present Lito, yule mtu mdogo, na pia alikuwa mfupi, kwa hiyo ile Lili ilikuwa na present vitu vingi, ufupi ule, ulito na umri. So sasa hivi nimeitoa Lili, imekuwa Paka. Kwa sasa hivi naenda kama Paka. Yeah. Tunaizungumzia Twin One. I mean, Twin One ni project yangu endelevu kweli, ambayo hadi sasa hivi tumeshatoa episode 2, kuna episode 1 na episode 2 na inaendelea. Twin One ni mtu ambaye anaelezea vitu vingi kwenye hiyo project kwa pamoja. Twin One ndio yule yule paka ambaye ni Lil Paka, ndio Twin One. Lil Paka ndio Twin One. Paka anaweza akawa mtu mwingine, lakini Twin One ndio Lil Paka. It means ninapokuwa nimekuja na project yangu ya Twin One, maana yake nitamleta Lil Paka, ndio yule mwenye rasta. So unajua huyu ni mwingine kabisa. Huyu ni paka, amekuja kama mwingine. Lakini ni mtu ni yule yule. Anajaribu kutengeneza vitu vingi kwa wakati mmoja ili at least aoneshe uwezo wake kwa namna anaelewa game industry ilivyo. So ile ni project imeishia episode 2, lakini inaendelea namba 3, namba 4, namba 5. Ila kwa sasa hivi imeishia kwenye episode 2 na tuna mwendelezo ambao itaendelea. Kwa nini nimebadilisha muonekano? Swali zuri, afu gumu, afu rahisi. Yaani du, ni swali lenye maana sana. Ilikuja tu idea baada ya kutaka kuwa paka, yani kusema nataka niwe paka sasa. Nimtoe Lili abaki kuwa paka, ameshakuwa mkubwa. Nikasema nakuwaje paka kama nitakuwa naendelea kuonekana kama Lili, kama Lito, kama Yanki. Natakiwa niwe mkubwa, ndio maana nikatoa ile Lili, nikatoa na rasta. Nikaona nibaki tu kuwa mwenyewe sasa kama paka. Ila nikitaka kuja kumleta Twin One, lazima nitamleta na muonekano ambao watu wamemzoea. Ushindani wa soko la muziki na uonaje? Ushindani wa soko la muziki kwa sasa ya uko very high, kuna speed, unatakiwa una maarifa mengi, jitihada. Unaweza ukawa na kipaji lakini kama hutakuwa na jitihada, maana yake kipaji chako unaweza kikaishia tu kwa wale watu ambao wamekuzunguka. Kwa hiyo ushindani umekuwa mkubwa tofauti na wakati mimi naanza kuingia kwenye hiyo industry. Nilianza kwa vitu vingi, nilianza kwa ajili nilianza kama producer, nikaja kuwa manager. Ushindani wakati huo haukuwa kama sasa hivi. Sasa hivi imekuwa ushindani wenyewe kwenye production imekuwa noma, ukija kwenye usanii ndio imekuwa noma zaidi. Kwa ushindani umekuwa uko high sana, unataka investment, lazima kuwekeze. Zamani unaweza ukafanya kitu kidogo tu ukashangaa kimeenda viral. Sasa hivi hata ufanye nini, kiwe kikubwa vipi, lazima uinvest kwenye promotion, uinvest kwenye brand, uinvest kwenye product, yani product yako yenyewe pia iwe ina kitu cha kufanya mtu mwingine aone wow, yeah, jamaa yuko very serious na yuko tofauti. Tofauti na zamani. Yani zamani unaweza ukaotea tu, ukajikuta tu umeotea. Ili hapo.
Kwa ushindani kwa sasa hivi umechangamka sana. Yeah. Kitu gani kinafanya niwe tofauti na wasanii wengine? Yeah, nice question. Unajua utofauti wa mimi na msanii mwingine ni the way mimi mwenyewe kwanza nilivyo na ninavyo present vitu vyangu. Vitu vyangu nimetafuta namna ya kuviwasilisha kwenye jamii yangu, kwenye hadhira, katika engo ambayo mimi binafsi nimehisi inaweza ikanitofautisha na wasanii wengine. Kwa mfano tu nikimzungumzia Twin One, Twin One mwenyewe tayari ameshakuwa tofauti na wengine. Japo watu wengi rappers wanafanya freestyle na nini, lakini kamsikilize Twin One utagundua kwamba Twin One ana kitu chake binafsi. Though sasa hivi nimekuja kama Paka ambaye ni yule yule Twin One ambaye sio Lili tena, amekuwa Paka Gentleman ambaye pia ana vitu vyake, ambaye mkimpokea mkamsikiliza mkamtazama mtaona tofauti na wasanii wengine. Yeah, jambo la siri ambalo mashabiki wanapaswa kulijua. Kuna namna mbili hapo mimi naweza nikaa nimeelewa. Jambo la siri maybe kwenye usanii au jambo la siri nje kwenye maisha. Naweza nikajibu katika engo zote kwa pamoja. Jambo la siri ambalo mimi sidhani kama nina siri kubwa ya kitu ambacho mashabiki wanapaswa kujua, lakini wanapaswa kunijua mimi ni mtu mwenye ndoto kubwa sana. Ndoto zangu zimeanzia way back sana. Unaweza ukawa unaniona leo au unanisikiliza leo ukadhani kwamba ni newcomer. I'm not newcomer. Mimi ni mtu nipo kwenye industry long time. Yaani naujua ule mziki kwa namna yoyote ambayo wewe unataka. Mimi naufahamu. Sio kama ni newcomer. Kwa hiyo nikisema nina jambo la siri, sina jambo la siri. Kwenye maisha yangu yanaendeshwa na sanaa na biashara. Sina kitu kingine ambacho cha siri. Yeah. Ni kitu kikubwa. Yeah, nice question. Swali zuri sana. Swali zuri. Sipendagi sana kuzungumzia hivyo vitu, especially kwenye engo ya mimi kuwa manager, lakini kweli mimi nimefanya kazi na sio tu Rich Mavoko, a lot of artists nimefanya nao kazi, wengi, wasanii wengi. Nazungumzia underground, upcoming artist, super fame, nazungumzia legend artist. Yaani nimefanya kazi na wasanii katika engo hizo nne zote. Kwa sababu swali limelenga kwamba niliwahi kufanya kazi na Mavoko, naweza nikasema ndio. Niliwahi kufanya kazi na Rich Mavoko, uncle, my uncle, it's blood kabisa, family. Hiyo sio fununu, ni kweli nimefanya naye kazi, tumepigana sana vita. Yeah, nime experience kitu kikubwa kwa sababu before ya Mavoko nilikuwa nafanya kazi na upcoming artist na legends. Kwa hiyo hata kwenye challenges huwa ziko tofauti. Ukifanya kazi na legend, mtu ambaye amehudumu kwenye muziki kwa muda fulani alafu akapotea au akataka kurudi, yani mtu wa zamani, tofauti na kufanya kazi na artist upcoming, tofauti na kufanya kazi na msanii ambaye yupo kwenye main peak, yani mainstream, yupo kwenye peak. Though ukimzungumzia Mavoko lazima atakuwa amenipa challenge tofauti kwa sababu yeye ni miongoni mwa artist wakubwa ambao nilitumia nguvu zangu nyingi kuwekeza kwake, muda wangu, time yangu. So nili experience kitu kikubwa ambacho leo hii kimefanya hata kama nimerepresent nauleta muziki wangu, yeah, nitakuwa na knowledge pia nataka niwape na watu wengine. Yes.
Changamoto as artist, changamoto as a manager, au changamoto kwenye music industry kwa ujumla. Okay, fine. Tufanye music industry kwa ujumla. Changamoto zipo nyingi nyingi sana. Ukiwa msanii unataka kuinvest, unajiuliza unainvest vipi kama huna capital, kwa sababu investment is money. Pesa ndo kila kitu. Unaweza ukafanya vitu vingi, ukamnunua manager, ukamnunua producer, ukafanya video kali, ukafanya promotion. Kwa capital inakuwa challenge namba moja. Hata ukiwa manager, maana kuna managers wa aina mbili, watu wanashindwa kuelewa. Kuna yule manager ambaye ni anatumia IQ yake kuweka kwa msanii, alafu kuna yule manager ambaye yeye ni don, ana money, ana pesa. Sasa ukiwa na pesa unakuta hujui vitu, nao ni challenge. Ukiwa hauna pesa unajua vitu lakini huna pesa, nao ni challenge. Ukiwa msanii pia unakuwa msanii mkali, huna management, nao ni challenge. Unaweza ukawa msanii sio mkali alafu una management, nao ni challenge. Oh, yani it's a lot of challenge kwenye industry. Yeah, lakini end of the day inabidi uziface, huwezi kuziskip. Ukiziface ndo unakuwa, ndo unatanuka, unapevuka. Yes. I say. Nimependa sana. Nimependa sana. Yes, kwa unajua mimi sija kutoa official track. This time nataka nitoe official track. Twin One zile zinakuja kama freestyle. Yes, my fans, mashabiki zangu nawapenda sana kwanza, kwa sababu wanani impress, wanani inspire kuendelea kupush. Nilitoa Twin One episode 1, nikatoa Twin One episode 2. This time around nataka nitoe official track ambayo today, yani hii leo iko very exclusive, imeshapanda kwenye digital, watu wataipata. Inaitwa Niache. Nadhani baada ya Niache tutaendelea na vitu vingine mbele. Kwa hiyo watarajie muziki mzuri, miziki mingi. Najua kama industry ina competition kubwa, lakini tutajaribu kwenda na time. Yeah. Kujichanganya, kujiinvolve yani na msanii mwingine, kujichanganya na msanii mwingine, yani kujichanganya kufanya naye kazi, kuwa mshikaji, kujichanganya I mean, okay, anyway, acha nielezee vile ambavyo mimi naona ni perfect, ni watu wengine wanaweza kaelewa vizuri. Zamani wakati naingia hii industry nilikuwa nadhani ukifanya collab na msanii mkubwa unatoboa. Wakati huo huo pia nilikuwa nadhani ukiwa manager ukifanya kazi na msanii mkubwa unatoboa. Lakini ukishaingia kwenye ile industry sasa ya muziki wenyewe, vitu viko very difficult, very, very different. Yaani vina utofauti mkubwa sana. Yaani unaweza ukawa wewe unalola na artist wakubwa nini, lakini maisha yako after hapo ni magumu. Ukiwa nao watu wanakuona una hang ma video, ma picha picha, ukitoka hapo unajiuliza unaenda kula nini au unaenda kulala wapi. So it's kujiinvolve kwa mtu maybe artist anaanza, atumie sana kwenye kupush muziki wake binafsi, watu waone, kama hao wasanii pia waone unafanya nini, wapende wao, sio wewe ndo umpende msanii, bado utateseka tu, utaumia tu. Kwa hiyo mimi kujiinvolve na wasanii wengine kwa sasa, ukiona msanii niko na hang naye au najiinvolve naye, ujue kuna something it's good. Yaani mimi si kwanza unioni tu. Yaani mimi from nowhere hawezi niona. Yaani mimi mwenyewe ni star vile vile.
Kwa hiyo huwezi kuniona tu from nowhere, tutaniona tu shobo nyingi. No, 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 no. Siko huko tena, yani niko engo nyingine kabisa. Kipindi kile cha zamani kabisa wanaitwa kina Inspector Aaron, Gangwe Mob, tunawaza Manduli, sijui watu gani, yani it's okay. Long time, okay, sasa. Kwa experience yangu, unajua zamani, sasa utofauti wa sasa hivi na zamani utakuwa ni, kuna utofauti utatokea hapo kwenye kuweka akili. Zamani ilikuwa kurekodi ndio ilikuwa no shida. Yaani mpaka ukirekodi ukawa na ngoma, yani mtu akamsikilizisha hii ngoma yangu, hiyo ndio ilikuwa shida. Ukisha rekodi kupeleka mziki radio na kwenye TV ilikuwa ni kupata support. Kama ngoma yako kali unapata na wanabonda kinoma, una hit. Sasa nikichukulia kwamba network hamna, lakini kuna radio, kuna TV, kama na studio zipo nyingi. Yaani hapo kitu pekee kinachotakiwa kufanyika, unatakiwa urekodi mawe. Yaani kitu cha kwanza inabidi urekodi mawe kweli. Yaani huwe na mawe. Yaani unajua mawe, mtu ukimsikilizisha ngoma yako umepeleka radio station, asikwambie kwamba hii sijui ina effect nyingi, sijui reverb zimekuwaje. No, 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 inabidi uwe na mawe. Kwa hiyo mimi kikubwa ningelenga kwenye kutengeneza mziki uwe mzuri kwanza, kwa sababu production, ukiwa na product nzuri ni rahisi kwenye kuibrand na kuingiza sokoni, kuifanyia market ya kufanya promotion kwa ujumla. Lakini ukiwa na product mbaya, wewe mwenyewe kwa kama network hamna, huwezi kupush, huwezi kupeleka radio, huwezi kupeleka kwenye TV. Lakini sasa hivi unajua watu wanapush hadi ma product mabaya. Unajua kwa nini? Kwa sababu network imekuwa iko wazi, globalization, utandawazi umefanya vitu kama vimekuwa rahisi. Kwa hata mtu anaweza akaingia studio sasa hivi akaimba ujinga, akataka na hiyo hiyo kuipromote. Hajalishi ataweka hela au hataweka, lakini ataweka nguvu yake. Though mimi kikubwa ningefanya kwenye, ningehakikisha product yangu inakuwa noma. Alafu ingekuwa noma sasa, hapo sasa ndo ningesema sasa wewe hapo, wewe si ndo department, piga hapo, sikiliza hii. Au wewe si ndo TV hapo, hebu weka chupa kali, yani wewe ukisipolipiga wewe mwenyewe utakuwa unaona da. Kwa mimi ningeweka nguvu zangu kwenye product kwanza. Nadhani ingekuwa poa zaidi. Najiona mbali sana kwa sababu nimefocus. Yes, nimefocus, nimewekeza time, kwa sababu time ndio kitu cha kwanza necessary kuliko kitu kingine chochote. Pesa inatafutwa, muda ukienda umeenda, haurudi nyuma. Kwa mimi binafsi nimefocus na najiona mbali. Yaani najiona engo ambayo sio mbali kwenye kucompete na namba 1, namba 2, namba 3, lakini mbali kwenye kutimiza ndoto zangu. Yeah, yani mimi kuna sehemu najiona, yani kuna sehemu yangu najiona, alafu sehemu yangu ipogo tu sehemu yangu, sema ndo vile tu sometimes inatokea na nini, lakini mimi naamini na nafasi yangu na ufalme wangu nitakapokuwa nimeuchukua italeta shida kwa watu wengine, ila nafasi yangu ipo. Yani I trust me na kupromise nafasi yangu ipo. Everything gonna be normal, yani sijui nikwambieje, ila elewa hivyo. Yo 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 bwana, hiyo nimepata nafasi nzuri leo, at least nimeongea na watu wangu, na naweza nikawaambia pia mnanipataje, kwa sababu wengine mnaniona tu. I mean, okay. Sina, kwenye platform hizi Some music naenda kama Lil Paka. Lakini ukiingia Instagram, YouTube unaenda kama Lil Paka Twin One, Lil Paka Twin One. So ukisearch Twin One utanipata. Ukisearch Lil Paka utanipata. Ukisearch Twin One Lil Paka utanipata. Ukisearch Lil Paka Twin One utanipata. Kote, yani sina neno lingine. Ni hivyo. By the way, shout out to all my fans, mna support, mna show love. Yes, tuendelee kupush na main one, na time yetu itafika, tutakaa pale ambapo tuna pakusudia, kwa sababu tuna mangoma mengi, tuna kazi nyingi, tuna muda wa kutosha, tuna vitu vya kuwaonesha. Kwa hiyo shout out sana.